Aje hapo, atashuka tu, sisi tutaenda. Lakini je, mimi niko katika hali gani na ninatakiwa kufanya nini ili niweze kufika pale? Natakiwa kubadilika. Ndio anasema kuna umuhimu wa kubadilika. Tuondoke katika ile aina ya maisha ambayo tuliozoea. Kusogea na kusimama mbele zake Mungu sio hoja. Hoja ni mimi kuweza kudumu mbele zake ili atakapokuja anikute hapo. Hawa walikuwa na Yesu, wakamsikia Yesu akisema. Sio kumsikia tu, walimuona anapaa na akawaachia maagizo. Walikuwa na yeye, lakini hawakuweza kudumu na yeye. Kanisa la Kristo, na tubadilishe mwelekeo, tubadilishe mtazamo wa kuishi kwetu. Mtu asikudanganye. Mimi nakwambia, mimi haya maneno huwa nayasemaga, alafu nasema kila mtu atakuja kuyakumbuka. Ukiwa umeenda, kama ulinyakuliwa, utayakumbuka, utasema jamani, maneno yale yaliniponya, maneno yale yalinisaidia. Kama uliyapuuza, utakumbuka kama huyu ambaye nimetoa mfano wake akisema ningejua ningesikiliza. Nazungumza sasa hivi hata mimi nasikia uchungu kwa sababu naona kama ndoto fulani, lakini tunazungumza habari za mtu ambaye sahihi yuko kuzimu na hatoki tena huko. Tusifanye mzaha. Tuko kipindi ambacho sio cha kufanya mzaha. Kusema umeokoka sio hoja. Kusema una Yesu sio hoja. Kuja kanisani sio hoja. Neno linatutaka kudumu ndani ya Kristo. Biblia inasema wale wanafunzi walidumu katika fundisho la mitume, walikaa wakabaki wakifundishwa, wakakaa wakimega mkate, wakakaa wakiwasikiliza mitume. Na sisi tuache huu uhuni tunaofanya ndani ya kanisa, tuache. Eti mtu akitaka ndio anakuja. Mimi sijui, lakini neema ya Mungu itoshe, kwa sababu muda uniruhusu. Lakini nataka kusema tu neno moja. Mimi nasema haya kwa sababu nina uchungu, nina maumivu kwa jinsi ninavyoona watu wanadondoka kila itwapo leo. Jamani, watu watabaki. Hii ni mara ya pili nasema. Nakumbuka Jumapili nilisema ile nyingine, mpaka nikagonga ile madhabahu nikafikiri nitaipasua pale juu. Nikasema kanisa linabaki. Kanisa linabaki. Nasema tena kanisa linabaki. Sijui niongee na tarumbeta gani, lakini kanisa linabaki. Kanisa tusifanye mzaha, kanisa linabaki. Hakikisha unatengeneza njia zako. Hakikisha unasimama na Kristo. Hakikisha unakaa na kudumu na Kristo. Acheni mzaha, acheni kudanganywa huko mtaani. Ninawaambia, ninawaambia tena, ninarudia tena, ninarudia. Mimi natazama watu, naona wanapokwenda kwenda, nasema tusubiriane tu. Muda hauko mbali, muda si rafiki. Tutakuja kuielewa lugha wakati utakapofika. Lakini kusihi wewe unayesikia maneno haya, nakwambia kanisa linabaki. Usijivune kwa sababu umeokoka, maana tunaweza tukabaki. Tunajifunza kwa sababu kuna mambo ya ziada tunatakiwa kuyafanyia kazi. Alafu Roho Mtakatifu sasa hivi ni mwaminifu sana, anatukumbushaga dhambi zetu, anatukumbusha maovu yetu, kwa sababu ni kipindi ambacho kanisa ndio kinaambiwa sasa. Alimwambia Musa, nimesema hivi, waambie nataka kukutana nao, nimewapa siku mbili wasafishe maisha yao, siku ya tatu nitashuka. Tuna muda mchache. Kelele zinazopigwa ni manake ni muda umeisha, na yeye yuko tayari kuja kuchukua. Hatutaenda kwa sababu tunasema Bwana asifiwe. Tutaenda kwa sababu tulikubali kudumu ndani yake. Nasema huko mtaani kuna udanganyifu na kuna uharibifu. Sikiliza ninaokuambia, uwe na nafasi ya kuuendea mji ule mtakatifu ambaye bila yeye hatuwezi kwenda. Mungu akubariki. Hebu tupe wimbo tuombe. Mimi sijui hata kwa nini Bwana ananipa kufundisha hili somo. Maana linanipa uchungu na linanipa uchungu kwa sababu ninapoona jinsi watu wanavyofanya mzaha. Kwa maana yake nasema sioni wa kumfundisha. Lakini narudia tena, kanisa linabaki. Ila wewe usiwe mmoja wa kubaki. Tuko katika kipindi ambacho ni kigumu sana. Mimi nikikaa nawaza, nawawaza watoto wangu, nawaza wajukuu zangu, na Mpaka nawaangalia wajukuu zangu nasema, kwa nini hawa watoto walizaliwa hawa? Wamezaliwa kipindi gani hichi? Na nafika naenda nafika mahali naona nasema tu, Bwana Yesu, neema yako itoshe. Roho Mtakatifu, wewe ndio utakayeweza kutusaidia. Ila nakuomba kitu kimoja tu, hata mtoto wangu mmoja asipotee. Maana mimi sina uwezo, uwezo uko ndani ya maamuzi ya mtu. Ni watoto niliwazaa, lakini sina uwezo wa kuwafikisha mbinguni. Nina uwezo wa kusema, lakini uwezo uko kwenye maamuzi yao. Kwa mimi ninachofanya narudi kwake mwenye wao. Nasema Bwana, nakusihi hata mmoja asipotee. Hiyo ndio haki nilionayo mbele yake Kristo, kuomba kwa ajili yao. Na kwa uaminifu wake hata yule mwizi msalabani aliyeomba akapewa haja ya moyo wake, yamkini Bwana akapatia. Ni kipindi ambacho sio cha kufurahia leo, nafikiri unaweza kufurahia. Yamebadilika. Majira hayasomeki tena yale. 2022 nilisema, 2021 nilisema, 2023 nilisema, 2024 nilisema, 2024 neno la mwisho nikasema sina uhakika kama 2025 tutamaliza salama. Na mpaka tumefika sasa, tuko katikati ya mwaka, majira yameshapinduka. Sina uhakika na miaka miwili inayokuja. Bwana nisaidie na mimi nisaidie. Twende soko la Masanga. Uliniumba nikuabudu. Yesu nisaidie, tusaidie watoto wako, tusaidie kanisa. Tumedharau, tumechukua mzaa kwa muda mwingi, lakini wakati umefika, hakuna mzaa tena. Tuko kwenye kipindi kibovu katika maisha yetu. Imefika mahali ninawaonea wivu waliokufa katika Bwana wakatangulia, maana maisha yetu tuliyobaki yako kwenye mashaka. Heri waliotangulia kwenda, heri wafu waliokufa wakiwa na Bwana, kuliko mimi ninayeishi leo nisiyoijua hatima yangu ya kesho. Hatima yangu ya dakika moja baadaye sijui. Ninakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji kwa ajili ya familia zetu. Nikiona watu wanavyofurahia nasema Yesu tusaidie. Nakuhitaji kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Tusaidie tupate ufahamu wa kuweza kutambua yatupasayo kufanya, ya kuweza kutambua yatupasayo Bwana. Neema yako Baba na itoshe kwa uweza wako wa pekee. Tuende wapi Bwana? Twaja kwako wewe uliye na uwezo wa kuweza kututengeneza. Twaja kwako Roho Mtakatifu. Yako masalia ya mambo ambayo hayafai kwenye maisha yetu, yako masalia ambayo bado yapo yaliyojificha ambayo sisi hatuyajui, lakini unaweza kutujulisha, unaweza kuyafunua kwetu, unaweza kutuonyesha Bwana, unaweza kutusaidia Bwana, ili Baba, ile siku unayokuja tusije tukapata hasara. Tunatamani Yesu hata mmoja asibaki aliyeitwa kwa jina la kanisa, na hata wale ambao hawajakujua Bwana pia waweze kupata nafasi. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, tusaidie, tusaidie. Hatuwezi peke yetu, hatuwezi wala hatujui namna gani ya kufanya, lakini wewe unaweza, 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 unaweza. Nakabidhi kanisa lako mikononi mwako Bwana, nakabidhi watoto wako mikononi mwako Bwana, nakabidhi watoto wao mikononi mwako Bwana, nakabidhi waume zao mikononi mwako Bwana, nakabidhi wake zao Bwana mikononi mwako Bwana, hata wale ambao hawajakujua Bwana, naomba neema yako Baba kabla haijafungwa, uwajalie neema hiyo Bwana, ukawafikishie Bwana, wakakujue wewe, wakakupokee wewe. Naomba usiwaache, Usiwapite. Baba, kwa rehema zako tusaidie, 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 tusaidie. Nani anaweza kusimama pasipo wewe Roho Mtakatifu kutusaidia? Hatuwezi. Tujalie neema hii Bwana, tufungue fahamu zetu zilizofungwa, tufungue akili zetu zilizofungwa, tuweze kutambua yatupasayo kufanya, tuweze kutambua yatupasayo Bwana kufanya, hata tusiachwe. Tazama mji ule wa Sodoma ulipovunjiwa, hawakutambua yaliyotakiwa kufanya, waliendeleza yale waliokuwa wakiyaishi, wakataka pia kuwatenda maovu wale ambao uliwatuma Bwana. Lakini Bwana uliwatoa watu wako Nuhu na familia yake, lakini ilionekana kwamba Sodoma ilikuwa ndani ya Ruth, mke wake Ruth. Bwana Yesu, naomba katuondolee Sodoma iliyokaa ndani yetu, tuondolee Sodoma iliyokaa ndani yetu. Kila siku, kila kukicha, tunafikiri na kutafakari mambo ya nyuma, tunayatamani yale ya nyuma, tukiyafikiri na kuyawekea kwenye kipimo na kuweka vipimo vya neema yako na ukale wetu. Bwana Yesu, turehemu ukatusaidie, turehemu ukatusaidie, turehemu, turehemu, turehemu. Damu yako itoshayo ikatusafishe na kututakasa kwa utukufu wako Bwana Yesu. Ninakusihi Baba, yeyote anayeitwa kanisa, mjalie neema siku hiyo Bwana. Tujalie neema sote, tujalie neema sote, tujalie neema sote, tujalie neema, tujalie neema, tujalie neema, tujalie neema. Kwa mkono wako Bwana, tubebe Bwana, tubebe Bwana, tubebe kama ulivyombeba yule mwivi pale msalabani. Tubebe Mtakatifu, tubebe Bwana, tubebe Mfalme. Asante Yesu, asante, asante Mwokozi, asante Baba yangu, asante leo. Tunakusihi Bwana, kwa neno lako la leo, tuvushe hatua nyingine ili tufike mahali tena pa utukufu wako Bwana. Tunajua hatufai, tunajua hatuwezi, lakini Roho Mtakatifu unaweza kutuwezesha. Tusaidie Bwana, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana Yesu. Tunakusihi kwa neema yako inayotosha kwetu, ikatende katika maisha yetu siku ya leo, na utukufu wako Baba ukaonekane. Tunapojiweka wakfu mikononi mwako Roho Mtakatifu, tunaomba kila nafsi iliyoko mahali hapa ukaseme nasi, ukafunue yale ambayo ni masalia yaliyobaki ndani yetu, yaliyokaa kama vizuizi, dhambi yoyote, uovu wowote ambao haujaungamwa, haujatubiwa, tunaomba ukaseme nasi. Roho Mtakatifu, funua, tufunulie Bwana, tukaungame, tukakiri, tukapata nafasi ya kuweza kuwa na nafasi siku ile. Bwana, utakapokuja kuchukua kanisa lako, usiwepo na kitakachoweka uzito na kuzuia tusipande siku ya kufika kule. Neema yako Baba ikatoshe kwetu. Roho Mtakatifu, tunaomba ukatusaidie hilo, ukaseme nasi, sema na nafsi zetu, sema na maisha yetu, sema, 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 sema Bwana, sema. Jifunue kwetu, jifunue kwetu, jifunue kwetu, ili ukatutengeneze siku hizi zilizobaki chache. Kila itwapo leo unayotupa kuishi, ukaseme nasi, tukatengeneze, ukatuvushe na tukavuke na kuingia ng'ambo ya pili. Ninatamani hata mmoja asipotee ndani ya huduma hii. Natamani hata mmoja asipotee katika familia zetu.
Natamani hata mmoja asipotee katika kanisa lako ulimwenguni, kwa utukufu wako Bwana, kwa sababu ni kipindi chako cha mavuno. Basi achilia wale wavunaji waweze kuvuna. Malaika ambaye Bwana umewaachilia kwa ajili ya kazi hiyo wakatembee kila mahali wakitusikizisha yale yatupasayo kurekebisha na kutengeneza, ili ukajivunie watu wako ambao uliwakusudia. Baba, nakushukuru kwa kweli mwema. Asante kwa kuwa unayafanya haya, kwa sababu ni wakati wa kujiliwa kwetu, ni wakati wa kujiliwa kwetu, na tunakusihi Bwana usimpite hata mmoja, katika jina lako Kristo Yesu. Najikabidhi mikononi mwako na kanisa lako lote na familia zetu, kwa jina lako Kristo, ukaturehemu na kutupa neema hii, katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru.